Hukumu ya wanandoa wawili wanapokuwa si Waislamu wote wawili, mwanamke akasilimu, mume akakataa kusilimu, basi jambo la kwanza ni kwamba watu wawili hawa lazima waepukane, lakini si talaka moja kwa moja. Step ya kwanza ni kwamba mwanamke anaposilimu, mwanamume bado hajasilimu, wanafarikanishwa wakae kando kando. Sasa wakati ule wanapokuwa wamekaa kando kando, mwanamume huombwa ama huelezwa kwamba na yeye afanye nini? Asilimu. Huku mwanamume akiombwa kusilimu, huku mwanamke yuendelea na nini? Na eda. Tuko pamoja? Wakati inapokuwa mwanamke amesilimu na mwanamume wamewekwa kando, na huku mwanamume yuelezwa asilimu, huku eda ya mwanamke inafanya nini? Inaendelea. Sasa mwanamume anaombwa asilimu, anaombwa asilimu, anaombwa asilimu. Kitambo atakachokuwa hajasilimu hafai kuwa karibu na huyu mwanamke. Inakwenda wakati ule mpaka mwanamke amalize eda. Mwanamke akimaliza eda, ndoa ile imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo kwa ufupi tupenda kumweleza huyu ukhti yetu kwamba tangu uliposilimu wewe unalazimika kukaa kando na huyu mwanamume, usikae khalwa na yeye kwa namna yote, na usikae chemba na yeye kwa namna yote. Ukae katika hali ya kwamba wewe uko katika eda. Ikifika wakati kwamba umemaliza tohara tatu, umepata period mara ngapi? Mara tatu. Kama ulisilimu ukiwa katika tohara ile ni moja, utaingia katika haidhu ya kwanza utatahirika, utaingia haidhu ya pili utatahirika, utaingia haidhu ya tatu. Tohara tatu zimefanya nini? Zimekamilika. Kwa maana hiyo, yule mwanamume hata usiwe na kesi na yeye, yule tayari ashafanya nini? Ashaachika na wewe. Ukishamaliza eda, yeye asema mke wangu mimi nishasilimu, twende tukatafute kadhi afanye nini? Atuozeshe upya, maadamu eda ilikuwa imefanya nini? Imeisha. Lakini wakati atakapokuwa mwanamke yuko katika eda, huyu mwanamume akaamua kusilimu, basi ndoa yao itafanya nini? Itaendelea, sio itafungishwa tena, ndoa yao itaendelea. Wallahu wa rasuluhu a'lam.